Going on around here. This is the exact area where the fire razed down businesses, and we also lost about 17 people around this area on Thursday. But looking at the way the traders and other people operating here are adjusting, it's quite encouraging. They are picking up the pieces very fast. And if you look just behind me, you can see some of the timber yards and stalls that had been razed down. And you can see that the traders are already erecting the stalls back in place. But we can also see the scars of what happened here. You can see the ashes, you can see the charred remains of timber. Now, I've been speaking to a few traders here, telling me how they adjust and how they prepare whenever disasters strike. And here I'm just next to Nicodemus, who is a tailor. He basically deals in those furniture upholstery, that is, makes cushion covers as well as covers for sofa sets. Nicodemus, umekuwa hapa miaka mingapi na huwa unajipanga vipi hapa?
Hapa nimekuwa hapa kwa miaka tuseme 17 hivi.
Kama kawaida ya hapa, moto huwa unachoma biashara mara kwa mara, wewe hujipanga vipi?
Hapa moto uchoma mara kwa mara, lakini sasa sisi, mimi najimudu, tunafanya kwenda na chukua loan na kuja nainua kazi tena. Kwa hiyo loan kulipa inakuwa ni shida, nikiendelea na kulipalipa hivi mara tena moto ndio hiyo. Hata sasa mimi nasumbuliwa sana na hao watu nimeshachukua loan kwao, na vitu zangu mingi hapo sasa zimeharibika kabisa, na ndipo naendelea hapo hapa, ndio nasaidia familia yangu nayo hapa pesa.
Aya, tuangalie hata hii ukuta ambao umeketi hapa, nyuma ya ukuta naona kumechomeka. Moto wa Thursday ulichomekewa?
Moto ya Thursday hivi ilikuwa Wednesday hivi, nilichomekewa na vitu zangu mingi sana hapa. Hata mimi nakasirika sana na naona watu wengine hapa wanasumbuka zaidi. Wengine wanaenda manguo iko waziwazi, wanalipia watoto school fees ni shida, na serikali sasa hapa wanaendelea na kutaka kufukuza sisi hapa, na hapo tukifukuzwa hapa sioni kama tunaweza kuinuka tena. Tutaendelea kuwa down kabisa na tutapatwa na shida mingi sana. Kwa hivyo vile inatakiwa hapa turuhusiwe tujenge, tuendelee na maisha yetu vizuri.
Nikiangalia cherehani yako ilichomeka, haikuchomeka, na huwa unaweka kama savings hivi kujipanga in case kuchomeke?
Sasa charani yangu hapa kilichomeka, hata hii nyingine nimefanya kusaidiwa na mwenzangu hapa, na saving yangu ya kutaka kuinua kazi tena, nilienda nikatoa pesa. Hata sasa kwa akaunti yangu hakuna pesa, na nikiendelea na kufanyiwa hivyo na watu wengine hapa tukifanyiwa hivyo, tutakuwa maskini na wizi utakuwa mwingi hapa area hii.
Hebu tuangalie story ya maybe insurance in case moto ichome hapa, huwa unachukua kitu kama insurance?
Insurance kweli mimi sina, lakini ningependelea kabisa niwe na insure vitu zangu, kwa vile kama ningekuwa nimeinsure hizo vitu ningerudishiwa vitu zangu. Kwa hivyo mimi sina insurance, inaendelea tu na kulialia hapa. Kwa hivyo serikali waangalie sisi sana.
Na tuseme customer maybe amefanya order, alafu amenunua material, amekuletea kila kitu, alafu anakuja anapata kumechomeka, huwa kunaendaje?
Ayayayayayayaya. Kuna customer kwanza vitu zake zilichomekea hapa, na huyo customer anakuja hapa akiwa mkali sana kwangu, na mimi najaribu sana zaidi kumpembeleza ndio, lakini bado hasikii. Wengine hawaelewi na vile kazi inaendelea, ananilazimisha na nitaenda nyumbani niende nikauze ng'ombe mpaka nimlipe. Na serikali hapo haioni, inataka sisi tukue maskini, ani mbaya sana.
Okay, sawa, poleni sana na naona unaendelea kujikakamua. Now, Michael, let me try to move to the next shop, which is a hardware shop, and see what measures the owner puts in place so that in case of a fire, she can be able to be back up on her feet. Habari, Tueleze unaitwa nani na unauza nini na nini hapa?
Mimi naitwa Emma na hii ni hardware. Most of the product here ni mafundi huwa wanatumia. So sio product nyingi mtu tuseme zile vitu watu wa kawaida wanatumia ni dogo sana. So most of the products ni mafundi wanatumia. Kwa hivyo kama wako affected, I'm also affected.
Tuambie kuhusu the fire ya last week. Ulikuwa affected na huwa unajipanga ama huwa una anticipate moto utokee?
Vile naweza sema sasa, vile huwa tunajipanga ni maybe uweke hii insurance policy against fire. Hiyo tu ndio inaweza kusaidia, sababu huku hakunanga surety ati you are safe, anything can happen. Hii sio moto ya kwanza, imechoma mara nyingi, so ile kitu inaweza saidia for now niwe na insurance policy.
Wewe uko na duka hapa but kuna wengine wako na vibanda. Huwa kunakuwa na approach gani kuhusu insurance? Tuseme ukizungumza na watu wa insurance na unakuja unaonyesha premises yako ni kibanda.
Kama wale watu wa huku wa vibanda hawapendi, hawatakangi, so wanasema risk iko high, so most likely huwa wanaangalia watu wenye kwa ma buildings kama hizi, but watu wa vibanda, watu wa insurance hawakubaligi sana.
Tungependa kujua ulikuwa unafanya insurance from the word go ama kitambo maybe ulikuwa unaweka a certain amount kando, kando just in case?
Nilikuwa tu na save kidogo kidogo, but kutoka moto ya last time ndio nilifikiria about niweke insurance, sababu niliona ile hasara watu walipata kutokana na hiyo moto.
Personally, hujaichomekewa?
No, but niko na watu, my relatives, I have got my brothers, my sisters. Kwa hivyo wakiwa affected, hata mimi niko tu hapo, sababu wote sasa wananiangalia juu kwa kila kitu.
Watu huwa wanataka kujua like gharama ya hasara kwa sababu most of the time sisi tukiripoti tunasema tu property worth millions. Kama ukisikia sikia hapa hapa, oh, unasikia maybe mtu amepoteza like how much, those big numbers.
He, watu wamepoteza mali ya pesa nyingi, tuseme hata 800, 900, 500, inategemea tu na ile kazi mtu alikuwa nayo. For example, kuna mtu najua, yeye hafanyi biashara hapa, anafanya, ako na hardware mahali pengine kama Kitengela ama Eastleigh, lakini anatoa product zake hapa kama ziko ready. So analeta nini, tuseme kama ni bao atengenezewe abebe. So huyo mtu kama amepoteza seti 7 za viti, si unaona that is a lot of money, about 600,000 shillings.
Kama hardware huwa inakuwa capital intensive, mtu anaweza kuwa ameinvest like how much in a hardware shop like this one, alafu in terms of insurance cost?
Tuseme unaweza, hakuna ile amount yenye huwezi kuwa una operate nayo from 300 to a million shillings kulingana na zile product zenye umeweka hapa. So insurance huwa wanakuja wanaangalia business yako, wanafanya valuation, maybe tuseme maybe if kama mimi ningekuwa affected vile kama hawa watu wangechomekewa, sasa sijui vile wangekuja tu negotiate na wao, so sijui vile wangeangalia kesi yangu hapo, sijuangi. Unajua insurance you never know about them.
Huwa kunakuwa na stories ati kuna watu wengine wanaweka cash, like hard cash kwa business premise alafu inachomeka. Hizo story ushazisikia hapo?
Of course yes, hata ni watu wengi sana walisema maybe hata hiyo siku watu tuseme unafanya kazi mpaka usiku, so unaona kama ni usiku sana, unaweza acha pesa tuseme umeweka mahali, umeficha mahali, ndio kesho uraukie, maybe unataka kununua materials before mabanks wafungue, unaona hiyo masaa itakuwa imeenda sana, saa 2:30. So unaona uache kama umeweka tupesa twako mahali, ndio kesho uamke mapema uende ununue product utengeneze, customer akikuja apate kitu yake iko tayari.
Looking at past experience kuhusu fires here, mshaiambiwa the cause of fire ama everything inakuanga tu speculation?
Huwa anasema tu anafanya investigation, so hakuna vile tushaiambiwa ni kitu fulani ili cause fire. So investigation huwa inaendelea, hata ya last time mpaka investigation inaendelea, hatujaiambiwa ni nini huwa ina cause. So watu wengine husema maybe ni stima, maybe ni tule tukioski tuna operate huku, so hauwezi ukajua ni nini.
So according to you, like umeoperate hapa for how long na What is your experience kuhusu investing in Gikomba? What ways or measures can you put in place so that you are safe or at least cushioned from losses za huku?
Mimi niko hapa about 10 years na biashara hapa si baya, ni mzuri, isipokuwa ni moto inakuja inarudisha watu nyuma. Biashara ni unaweza jijenga ukiwa hapa. Biashara ni mzuri, iko poa. So ile kitu naweza sema tu mtu afanye ni vile maybe uwe na insurance policy, sababu in case of fire hiyo kitu inaweza kusaidia. Alafu pia uwe unajiwekea kitu kidogo kidogo in case of anything.
Alafu so hapa hivi most of the time, how long does it take for people to bounce back? Kwa saizi naona washaanza kujenga.
Immediately after cool down, watu huwa wanajenga tu immediately, hawagojei. So unajua tu ukigojea kuna mahitaji nyingi na kugoja, so unaamka unaendelea na kazi yako hata kama uko down. So for now watu wengi wako down sana vile wamepoteza mali nyingi. So unaona hata ime take long. Kama ni zamani, kama saizi already structures zingekuwa wameziweka, but inamaanisha wako chini sana.
Okay, tunawatakia kila laheri.
Asante.
That's one of the traders that we have spoken to here in Gikomba. And looking at how things are going on at the moment, people are fast picking up. We can see there's already traffic on this road that just less than a week ago was a no-go zone because of the fire. Still looking at the timber yards, people are still picking up the charred remains of timber and the remains of their commodities. But looking at the structures, they are already putting up the structures. And even though I can note that they are directly under power lines, but these traders seem to be undeterred and looks like their determination to move on after the fire is still strong. Back to you, Michael.
Thank you very much, Mark Namaswa. Thank you. And well, we'll